Mada hewani, tupende kuzisikilizisha nafsi zetu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi inaposikia maneno ya Allah, na ndipo nafsi inapendelea kutenda maneno hayo kwa ujumla katika matendo yake. Lakini usipoweza kuzisikilizisha katika maneno ya Mungu, basi haziwezi zikafanya mema katika maisha haya duniani.
Ama baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumtakia rehema kipenzi cha umma naye si mwingine bali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mpo nami Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalinde, afisa habari wa mkoa wa Morogoro kupitia CHAMATA Association. Na hivi sasa, hebu sasa tuwe mubashara kusikiliza kipindi hicho.
Ndugu zangu, Mtume akihimiza kwa umma huu wa Kiislamu, kama unataka kuipata pepo basi sikiliza maneno ya Allah azza wa jalla, na kama hutaki pepo na acha kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata nyenendo na maisha ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Humu ndimo tuishimo, tunaishi kufuata misingi ya Qur'an na sheria za Qur'an, na vile vile tunaishi kufuata akhlaq, tabia njema alizoheshimu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila hili hatuwezi kupata pepo ya Allah azza wa jalla. Na ndio maana mara zote huwa tunakuwa tunahusiana na uhusiano huu au mahusiano au ukumbusho huu huwa mara zote huwa mzuri kwa mtu mwenye kusikiliza, mwenye kutafakari, kisha akamwingia hofu. Baada ya kuingia hofu, ile hofu ikampelekea kutekeleza ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbashirie pepo mtu wa namna hiyo, umbashirie pepo mtu wa namna hiyo. Ndugu zangu, nafsi mara zote zinatakiwa kukumbushwa. Usikubali ikapita siku bila kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi ina kawaida ya kufyonza usafi, inanafyonza uchafu. Je, nafsi yako wewe isijui inafyonza vitu vya aina gani? Inafyonza vitu vya aina gani? Nafsi ukiizoesha kwenye uzinifu itafanya uzinifu. Ukiizoesha kwenye wizi utafanya wizi. Ukiizoesha kwenye ushirikina utafanya ushirikina. Ukiizoesha kwenye usengenyaji itafanya usengenyaji. Ukiizoesha kwenye jambo lolote lile, nafsi itakupelekea hivyo. Wakati huo nafsi yenyewe inagutuka na kuambia usifanye hilo, sio jema hilo. Lakini wewe kutokana na jinsi ambavyo alivyokuumba Allah azza wa jalla, unafikia unaendelea kuyatenda haya mabaya ambayo ni makatazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo yenye mwelekeo wa kuipata moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An-nafsi, nafsi ukiozesha katika masuala ya kheri, mfano kuswali, wallahi hutokosa kuswali hata mara moja. Ukiwa ndani ya gari, umepanda gari usafiri, utaswali. Ukishuka utaswali, ukiwa kazini utaswali, ukiwa shambani utaswali, sababu nafsi yako ndivyo ulivyoizoesha. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Thorndike. Thorndike aliwazoesha wanyama, alifanya kanuni ya uzoeshi, kanuni ya uzoeshi, na nasema kanuni ya uzoeshi ambayo Kiingereza tunaita conditioning. How to condition something, how to make some sort of condition. Yeye aliwa condition panya, anapika vyakula, ikifika saa 6 anawafungulia wale panya kwa kufuata ile harufu, wanaenda kula. Anapika vyakula, ikifika saa 6 anawafungulia panya, wanaenda kula. Siku moja Thorndike akasema, hata mimi leo nataka niwaache hawa panya. Je, watafuata kanuni ya uzoeshi? Hawa panya katika kanuni ya uzoeshi naifananisha na nafsi. Ilipofika saa 6 panya wakasikia harufu ya chakula. Thorndike Alifungua ule mlango wa panya, muda ule ule panya wakatoka kuelekea sehemu ile ile kufuata vyakula, wakala wakarudi. Hiyo ni kanuni ya uzoeshi. Je, katika hii kanuni ya uzoeshi vijana wako uliokuwa nyumbani unaishi nao je? Unaishi nao vipi? Thombi huyu ambayo ni falsafa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iko ndani ya Qur'an na iko ndani ya matendo yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanuni ya uzoeshi. Kijana wako nyumbani, unapoomba kanuni ya uzoeshi, ikifika Ijumaa kama siku ya leo, chukua shilingi 500 hii, nenda nayo msikitini kwa ajili ya sadaka. Chukua shilingi 1000 hii, nenda nayo msikitini kwa ajili ya sadaka. Ukimzoesha siku moja huna hela, atasema baba, naomba hela nikatoe sadaka. Je, watoto wako nyumbani baada ya kuwazoesha kanuni hii, watoto wako nyumbani umewazoesha kanuni hii ya wewe kuomba sadaka wapeleke msikitini? Umezoesha watoto wako, familia yako kwamba wawe na kanuni ya uzoeshi. Inapofika asubuhi unakuja nao msikitini, inapofika dhuhuri wanakwenda msikitini, inapofika dhuhuri mama wa watoto au mke wako anachukua birika na tawadha na swali nyumbani. Je, unafanya kanuni ya uzoeshi nyumbani kwako? Wanadamu tunaishi katika kanuni ya uzoeshi na katika kanuni ya reasoning. Huwezi kuishi mwanadamu bila kuwa na kanuni hii katika dunia ya Allah, na huwezi kuishi mwanadamu katika dunia hii bila kuwa na hali ya kujiuliza. Je, katika matendo yako unayoyatenda kila siku unajiuliza? Mfano, na swali, umekuja asubuhi, je, unajiuliza kwa nini unaswali? Ukiujiuliza kwa nini unaswali, wallahi thumma wallahi hutoweza kufanya machafu ya aina yoyote yale hata mara moja, sababu you are living with the reason. Unaishi kwa kujiuliza, kwa nini naswali? Naswali kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naswali kwa ajili ya kuitaka pepo ya Allah azza wa Jalla. Hapa tulikuwa tunasema maneno fulani hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na adhabu ya moto. Reasoning. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na adhabu ya moto? Na nikitaka kuepukwa na adhabu ya moto nifanyeje? Reason. Atabidi nifanye hivi. Na kumbe tunaswali kwa ajili ya kuepuka na adhabu ya moto. Hivi kweli adhabu ya moto tutaepuka nayo sawa sawa katika ibada hii ya swala? Je, katika swala unaswali swala yako lakini mwizi, na swali swala yako mzinifu, lakini naswali swala yako mshengenyaji, unaswali swala yako mfitinishaji, unaswali swala yako mambo kadha wa kadha. Reason, nikiyatenda hayo, je, hayo yanafanana na kupata pepo ya Allah? Once we are living the reason is there, you can get solution. Tukiishi kwa kujiuliza, pale unaweza kuwa na matumaini ya pepo na pale unapata majibu sahihi kabisa kabisa ya ibada unayoiendea. Tusiangalie nafsi zetu kwa kuishi katika hali ya kujiuliza. Kuna michezo redioni inachezwa sana na wengine walikuwa wanacheza michezo hiyo wamekwisha fariki. Mfano Kanumba na mwanaye katika mchezo fulani, mtoto alikuwa akimuuliza baba yake, "Why, why, why?" Akamwambia why, anatoa sababu. Why father, anatoa sababu. Why father, anatoa sababu. Why father, akama why, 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 naye akamuuliza, kwa nini unapenda kuniuliza uliza? Living in the reason, ishi kwa kuuliza. Ukiishi kwa kujiuliza, wallahi utakuja kufanya mistake ya aina yoyote. Na ibada hii lengo lake ni kumshape mwanadamu, kumshape muumini. Ukajiona wewe unafanya ibada lakini bado katika mambo machafu, basi mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la hii ibada shape the human being, kumsawazisha mwanadamu katika mwelekeo wa safari ya akhera. Ukiona unafanya ibada Ndio maana swala mpaka mtu anaitwa mcha Mungu anatengenezwa na ibada ya swala. Swala imewekewa short distances, imewekewa muda mifupi mifupi tu, toka saa hizi tunaposwali kwenda dhuhuri muda masaa 6. Je, katika muda huo masaa 6 unaishiishije? Unaishiishije hata mpaka uje kufikwa na adhuhuri? Mfano, natoka hapa nimeona ganda la ndizi barabarani nalitupa, na ukona kuchelea kwenda katika barabara hii akadondoka. Nimeona msumari nimeutupa, zote ni ibada hii. Nimeona na fulani nimeongea naye jambo jema, ni ibada hii. Nimsaidia mayatima, nimsaidia wajane, nimsaidia wazazi wangu, nimsaidia kadha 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 katika mambo mema, mambo mema. Yale mambo uliyoyatenda inakuja adhuhuri, alhamdulillahi rabbil alamin. Na kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana wa viumbe vyote. Unamshukuru kwa lipi? Na kushukuru kwa mambo mema niliyotenda haya. Wengine hawana jema waliotenda katika maisha yao, wengine hawana jema waliotenda katika muda wa dhuhuri, muda wa asubuhi mpaka dhuhuri. Na kushukuru vile vile Mwenyezi Mungu katika muda huo, wengi mshawaua hapa, wengi wako ndani ya majeneza, wengi wanapelekwa makaburini, wengi wanaenda kufanywa kadha kadha. That's a connotation ambayo inapatikana from this recited aya, alhamdulillahi rabbil alamin. Na kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hayo. Aya tuliwahi, twende tuegemee katika mtazamo mwingine hivi, kabla ya kuangalia mtazamo mwingine hivi, katika huo wema unaotenda, kwa nini Allah asikulipe? Kwa nini usiwe na faraja ndani ya nafsi? Kwa sababu umetenda mambo mazuri. Twende katika mtazamo mwingine. Wewe uliotoka hapa katika swala ya subuhi mpaka adhuhuri, umeenda kuiba, umeenda kuzini, umeenda kufanya kadha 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 kadha, unakuja na yale matendo hapa msikitini, alhamdulillahi rabbil alamin, na kushukuru Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe vyote kwa namna ulivyonijalia kuiba, kwa namna ulivyonijalia kufanya ushirikina, kufanya uzinifu. Yani wewe unamshukuru Mungu kwa matendo hayo. This is aya connotating about your action. Hizi aya hizi zinafanya nini? Zinamaanisha matendo yako uliyoyatenda ndio unakuja kuyaleta katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Connotation about these matters. Unaendelea, Arrahmani Rahim, wewe ndiye mwingi wa rehema na wewe ndiye mwenye kurehemu. Huyu ndiye mwingi wa rehema, huyu ndiye mwenye kurehemu. Hayo uliokuja nayo ndiyo yanaonyesha rehema ya Allah kwa ubaya huo unaotenda. Sitaelewana hapo. Arrahmani Rahim, wabaya Arrahmani, wabaya na wema, Mwenyezi Mungu wote anawapenda. Anawapendaje? Ikishusha mvua, mvua kwa mzinifu, ikishusha mvua, mvua kwa mwizi, ikifua mvua, mvua kwa mshirikina, ikishusha mvua, mvua kwa wanayeswali. Na inawezekana wanaoswali wasipate kuliko washirikina. Hiyo ndio Rahmani. Mungu ametupa hivyo. Kwa usishangae katika hii dunia kwamba yule aswali maisha yake mazuri, ana magari ya kutembelea, ana kadha wa kadha. Hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia. Na akija hapa namshukuru kwa hayo. Arrahim, Mola mteuzi siku ya Kiyama atawateua wale ambao walikuwa wakiishi ndani ya misingi sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maliki yaumiddin, ya Rabbi, wewe ndio mfalme siku ya malipo. Aha, kumbe unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mfalme siku ya malipo. Kama ni mfalme siku ya malipo, basi nenda kanilipe kwa haya niliyotenda. Unapokuja katika kusimama katika ibada ya swala, nimeiba mimi, wewe mfalme siku ya malipo. Nimezini mimi, wewe mfalme siku ya malipo. Mchawi mimi, wewe mfalme siku ya malipo. Kadha kadha, naomba kanilipe kwa wizi wangu, naomba kanilipe kwa uchawi wangu, kanilipe kadha kadha kwa mabaya yaliyokuja na. Kwa nini Allah asiende kukulipa? Yeye ndio mfalme siku ya malipo, ataenda kukulipa kwa hayo. Je, kama umetenda mema, umesaidia wajane, umesaidia mayatima, umeishi na wenzako katika lugha nzuri, umeongea na wenzako mambo mazuri, sababu ukiwatendea.
Wema. Hata ukifa, nani amekufa? Abdalla bwana, nani? Yule jamaa alikuwa akizungumza, yule Abdalla Mkanalimu. Ah, bwana amekufa bwana. Ah, kumbe unaona kama wewe hayo ni mema, watakuombea kwa Allah azza jalla. Umefanya mema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye wepesi juu ya safari ya maisha ya akhera. Si unaona unaombea na waja hao. Na midomo ya hao waja waliobakia kwako wewe wakati unaelekea safari ya kaburini ni neema kwako katika maisha yako ya akhera. Je, kama alikuwa mzinifu, mshirikina, mchawi, nani amefariki? Abdalla bwana Mkanalimu, yule mchawi, alhamdulillah min dhalika, rabbi kunusuru na haya. Yule mchawi, yule mshirikina, afadhali bwana amekufa. Unaona wanadamu wasema afadhali umekufa, yani kwamba ulikuwa una kera, yani maisha yako wewe ni kuikera jamii, hawana raha. Mwizi wewe ukipita na majumba ya watu wasema vipi, uko salama huko? Katika maisha ya kijamii, social network. What's about your social network in the society? Vipi kuhusiana na maisha yako wewe na jamii? Je, jamii inakupenda au inakukataa? Jamii ikikukataa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukataa. Jamii ikikupenda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupenda vile vile. Kwa hiyo tubadilike katika maisha yetu ndugu zangu. Bila kubadilika maisha hayawezi kuwa maisha. Na haya yote yalitokana, nilikuwa na mada ya kuhudhurisha katika siku ya leo ambayo ni umoja. Lakini umoja ndio umelala humo, wahtasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Shikamaneni katika kamba ya Allah azza jalla wala msifarakane. Shikamaneni katika wema wala msishikamane katika ubaya. Mfano hapa leo Ijumaa kuna jengo la Allah linaendelea kujengwa hapa. Wewe siku ya Ijumaa njoo shikamana na viongozi wa dini ili kuweza kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njoo toa vile ambavyo alikujalia Allah azza jalla ili nyumba ya Allah ipate kusonga mbele. Je, unaonaje wanaotoa hawa? Wewe hujatoa hata senti yako hata siku moja, lakini humo ndani ya jengo la Allah azza jalla. Inaweza kafika siku wewe unaendeshwa kiibada, lakini haiwezi ikafika hiyo siku. Lakini tunasemea ukitaka kuswali unatoa hela, unaswalisha, unaswalishwa. Ukitaka kwenda kutawadha unatoa hela, unatawadha. Ukitaka kufanya lolote kuzikwa unatoa hela, kufungisha ndoa unatoa hela. Je, tutafika? Hatuwezi tukafika, sababu wewe umeupoteza umoja. Wahtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Na tena leo hii kuswalishwa bure, kutawadha bure, umeme bure, bado mtu anaona kazi kuja kuswali, anaona kazi kuja kuswali. Je, tutaipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa mtindo huu hatuwezi kuipata pepo ya Allah azza wa Jalla. Ndugu zangu, tuishirizie hapa katika Maliki yaumiddin, ya Allah ndio mfalme siku ya malipo. Kule iyyaka na'budu al-akhir al-aya mpaka mwisho. Allah tuko haya tutaendelea nao. Kuna mambo gani ya msingi? Kwa hiyo tuzinduke kwa haya, na nimeongea haya kufuata kisa cha shekhe mmoja alikuwa akiongea sana. Kuongea kwake, japokuwa watu walikuwa wakitoka nje, alikuwa akiongea kulingana na kijana mbele yake, alikuwa akilia sana. Shekhe akadai kwa akaona kwamba huyu kijana anayelia ndo mambo yanamkolea, ngoja niendelee. Watu wote akaondoka, akabakia yule kijana. Kisha shehe akasimamisha mahubiri, akamuuliza yule kijana, kijana, niambie nini kinachokuuliza? Yule kijana akasema, shehe, mimi hayanilizi maneno yako, hayanilizi maneno ya Allah azza jalla unayoongea, bali kinachoniliza mimi shehe, nataka kwenda nyumbani, umekanyaga kirago changu. Ah, shehe akasema, kumbe muda wote ule naongea na jinsi ambavyo ulivyokuwa akilia, nadhani unalia maneno ya Allah yamekuingia sana.
Kumbe hamna lolote, maneno ya Allah hayakuingia ndani ya nafsi yako. Kumbe ni mikanyago kwa hiki kilago chako na kwenda nyumbani. Basi shekhe akasimama hapo pale na kisha kumtaka yule kijana abadilike, kwamba alie kwa ajili ya Allah, afurahi kwa ajili ya Allah. Je, wewe unalia kwa ajili ya Allah? Unafurahi kwa ajili ya Allah? Basi ndugu zangu, tutafakari maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuweza kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hayo, tusome Kul huwallahu tatu. Najua mtu anaweza kudharau kila siku nasema tusome Kul huwallahu tatu. Ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uhai mrefu na wenye manufaa katika dunia yetu na akhera yetu. Maana uhai ndio kila kitu na uhai ndio fursa. Bila uhai hakuna kinachoendelea. Lakini uhai ambao wenye matumaini mazuri baadaye, uhai ambao wenye manufaa baadaye. Kul huwallahu ya kwanza. Ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kupata, aidha kwa wafanyakazi serikalini, kwa wafanyabiashara, na kipato chetu kiwe ni chenye kutulia, kukaa, na kiwe chenye kufanya mambo ya khairati, na hiko kipato chetu kiwe ni chenye kutoa sadaka na zaka ili kuweza kunusuru dini ya Allah na. Kul huwallahu ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iende kwa marehemu zetu waliokwenda mbele za haki, nasi tukienda huko kwao tuwe ni wenye kukumbukwa kama hivi ambavyo tunavyowakumbuka, makaburi yao yao ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Bismillahirrahmanirrahim.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid
wa lam yulad wa lam yakul lahu Bismillahirrahmanirrahim.
kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad,
lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu Bismillahirrahmanirrahim.
kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan
wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Fatiha. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim
ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Wa adhab yawmil hisab.
Amin.
Rabbana atmim lana nurana faghfir lana innahu ala kulli shay'in qadir.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Wa adhab yawmil hisab.
Amin.
Allahumma afina min kulli bala'in min adhabin nar.
Amin.
Allahumma afina min kulli bala'in min adhabil qabr.
Amin.
Allahumma afina min kulli bala'in min adhab yawmil hisab.
Amin.
La ilaha illa subhanal halimul karim.
Amin.
La ilaha illa subhana rabbil malaikati war ruh.
Amin.
La ilaha illa subhana al-latiful khabir.
Amin.
La ilaha illa subhana rabbil malaikati war ruh.
Amin.
La ilaha illa subhana ar-rahmanir rahim.
Amin.
La ilaha illa subhana al-badi'il musawwir.
Amin.
La ilaha illa subhana al-badi'il musawwir.
Amin.
La ilaha illa subhana ar-razzaqir rahim.
Amin.
La ilaha illa subhana al-fattahul mubin.
Amin.
La ilaha illa subhana rabbil malaikati war ruh.
Amin.
La ilaha illa subhana sultan. La ilaha illa subhana al-malik al-mulki. La ilaha illa subhana al-malik al-mulki ya Allah. Ya.
Satari ya Allah, ya Satari ya Allah, ya Allah anta Satari ya Allah, ya Allah anta ya Allah, ya Allah anta Ghafar ya Allah, ya Allah anta ya Allah, la.